Ni vitu vya kuamini tu, niamini mimi yani.
Sasa ngoja mimi nikuulize. Wewe utaweza kunihudumia mimi?
Kuona nataka kusema vitu hivyo
Mimi kama utanihudumia kwa kila kitu, mimi sina shida.
hivyo vinawezekanika, vinashindikana vipi wakati pesa inatafutwa? Pesa inatafutwa.
Habari zenu.
Safi.
Besa, nini tatizo lako mpenzi wangu? Una shida gani? Kila kitu nakufanyia unachokihitaji kwangu. Nimekupangishia nyumba, nimekutafutia gari, nimekulipia ada ya chuo. Juzi tumeniomba milioni 3 ya kupeleka kwenu, nimetuma. Unataka nifanye nini mpenzi wangu? Shida yako ni nini? Unataka nikuhudumie vipi? Tatizo ni nini? Uridhiki na mimi? Hakuna kama eneo kama haya. Nini tatizo kwako? Kama umepata mwingine mpenzi wangu, niambie, kuliko mambo kama haya, kuumizana, kuumizana, kuumizana na kukuta sehemu kama hizi. Niambie, kuwa wazi tu. Niambie, mimi sitokudai kitu chochote. Na kuacha. Basi afikirie hayo, mimi naondoka. Asante bwana.
Acha naye yule bwana wewe. Kashazoea kuongea, anaongea hivyo hivyo ndo anaongea kila siku. Hata sikizi.
Wewe umemwelewa alichokuwa anasema hapa?
Achana naye bwana. Kwani ndio mimi bwana?
Yaani mantiki yake kwamba anahudumia. Yaani wewe utakuwa hujaelewa ile point kwamba anahudumia, yani umemwelewa hapo?
Bwana wewe. Na wewe kama wewe si umesema unaweza kunihudumia wewe.
Yule.
Unaogopa nini?
Yaani yule jamaa yule anabeba chuma yule. Unamwona jinsi alivyojaa yule?
Achana naye.
Sio achana naye, yaani unatakiwa vitu vingine unatakiwa umsikilize. Juzi tu hivi ninavyokuambia, juzi mtu kapigwa risasi. Hii hapa. Tu